Napenda kuchukua muda huu kumshukuru Bwana Mungu muumba mbingu na nchi, aliyeniumba, ambaye amenikirimia uhai pasipo na kugharamika na kitu chochote. In fact, Mungu angelikuwa anataka mimi nigharamikie uhai wangu, isingeliweza, lakini kwa sababu Mungu ni wa upendo, amenikirimia uhai huo kwa neema yake. Mpenzi mtazamaji, ningependa kukualika katika siku ya leo katika somo ambalo litakuwa ni juu ya uwisho na maombi. Uwisho na maombi ndilo somo tutakalojifunza katika siku ya leo. Kwanza, kabla hatujaanza, na tuombe. Mtakatifu Baba uliye mbinguni, asante kwa sababu ya siku ya leo. Tunaalika Roho wako Mtakatifu atuongoze katika somo hili atakapofika tamati. Ni katika jina safi la Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Tunaambiwa ya kwamba the greatest revivals in the history of the world have been the result of earnest, heartfelt intercession. The greatest. Yaani uisho mkubwa katika historia ya dunia umekuwa ni ule wa kutoka moyoni kwa njia ya maombi. Uisho mkubwa, na hakuna njia ingine, na ndiyo njia iliyo kamili zaidi katika maisha ya mwanadamu. Tunaambiwa the sparks of revivals are kindled on the altars of prayer. Naona yani ndo uisho uweze kuonekana, lazima kuwepo na maombi. Maombi ndiyo kichocheo kamili cha mtu kufanya nini? Kwa mtu kukua katika kiroho. Revival and prayers are indissolubly linked. Maombi na uisho ni vitu ambavyo huwezi ukavitenganisha, ni vitu vinavyoenda moja kwa moja. Nasema without professing prevailing prayer there is no corresponding power. Are you listening to me? You know, sometimes tunafanya revivals, alafu katika hiyo revivals tunafanya huwa tunasahau kuomba. Sasa sisi tunafanya revival ambaye yenye tunafanya hata watu wale wenye tunaenda kufanyia revival wenyewe hawajui, hatuwaombei wala hatujui kwamba ni siku gani hawa watu watafanya maamuzi mazuri. A revival need be expected only in answer to prayer. Umesikia? Revival itafanyika wakati maombi yanafanya nini? Kwa maombi yanayojibiwa. In response to this faith-filled prayers, the Holy Spirit was poured out powerfully on Pentecost. Naelewa, najua mwandishi, wakati Yesu anaondoka duniani, anapaa kurudi kwa babake, anawaambia wanafunzi wake, msiondoke huku Yerusalemu, nendeni hekalu, na mtakapoenda kule, hata atakapowakujia yule msaidizi, yule Roho atakapokuja.
In fact, ukisoma Matendo ya Mitume 1:4 anawaambia Yesu anawaambia, "Wait for the promise of the Father." Subiri, wasubiri ahadi ya nani? Ya Baba. Tunaambiwa ya kwamba they believed as they sought God together that they would receive power when the Holy Spirit descended from heaven upon them. Naelewa? So walikubali, na walipokubali hawakwenda kukaa hivyo tu, wakaenda kudumu katika maombi ili waweze kuwa. Nini nataka kusema, wapenzi watazamaji, ni kwamba maombi ni kitu muhimu katika maisha ya Mkristo. Maombi ni kitu muhimu katika maisha ya Mkristo. Pasipo na maombi, hivi inamaanisha hakuna Ukristo. Pasipo na maombi hakuna Ukristo. Tunaambiwa hivi, hao wanafunzi wa Yesu, they continued steadfastly in the apostles' doctrine and the fellowship, in the breaking of bread and in prayers. Amen. They continued steadfastly in apostles' doctrine. Waliendelea katika mafundisho ya mitume na ushirika na katika kuumega mkate na katika maombi. Haleluya! Hao wanafunzi walijua kwamba kuna siri kubwa ya maombi. Wamehubiriwa, wamekuja kanisani, lakini wakajua siri kubwa ni siri ya maombi. Je, wewe mpenzi mtazamaji, wajua siri ya maombi? Je, wafahamu umuhimu wa maombi? Je, wafahamu hivyo? Hiyo utapata katika Wakorintho, Matendo ya Mitume 2:42 ndipo utapata mambo kama hayo. Na katika hiyo Matendo ya Mitume 4:31 inasema, when they had prayed, the place where they were assembled together was shaken. Walipoendelea na maombi pahali walipokuwa, Biblia inasema kulitikisika. Haleluya! Unajua, sometimes tuombe mpaka mahali tulipo kutikisike. Sometimes tuombe mpaka mapepo yakaweze kutikisika. Mpenzi mtazamaji, how sure are you penye ulipo hamna mapepo? Mpenzi mtazamaji, how sure are you penye ulipo hakuna watu ambao hawamjui Yesu Kristo? Wewe Mungu amekuweka na amekupa muda wako wote, waombee marafiki zako, uombee familia yako until kitu kifanyike. Waliomba pahala walipokuwa kukatikisika. By the way, sikia, these are Christians united in the world changing. They united in the world changing. Walishirikiana wakawa na umoja ili wabadilishe ulimwengu. In fact, ukisoma Matendo ya Mitume 4:33 nasema, and with great power the apostles gave witness to the resurrection of the Lord Jesus. They gave it.
So we need to pray. We need to pray. We need to pray. Through prayers, Peter was led to home of Cornelius, a Gentile, and new vistas were open for the proclamation of the gospel. Huyu Petro mnamjua, mnamwelewa vizuri mtume huyu, lakini kupitia kwa maombi alifunuliwa akaenda kwa Kornelio, na si kwa Kornelio peke yake, hata wale waliokuwa katika mji wa Kornelio pia wakapata ujumbe wa Injili. Hiyo ni Matendo ya Mitume 10:33. Sikiza, when the early church united in prayer, kanisa la mitume la awali lilipoungana katika maombi, God sent an angel from heaven to deliver Peter from prison. Kanisa lilipounganika katika maombi, Mungu alimtuma malaika aje kumfungulia Petero kutoka kwenye jela. Wangapi wamefungwa katika dhambi? Wangapi wamefungwa kwenye mapepo? Hatuwaombei. Wangapi kama ni kijana amefungwa na masturbation? Wangapi kama ni kijana amefungwa na mambo mbalimbali? Wangapi kama ni mzee amefungwa na uasherati? Kama ni mama hata kuvaa kwake hakupo sawa. Ni wangapi tumewaombea rafiki yangu? It is time to pray. It is not the time to sleep. It is the time to pray. It is time. And that time is today. Prayer was at the heart of the New Testament church's power. Maombi ndiyo ilikuwa ni moyo wa kanisa la Agano Jipya. Maombi. So, kwa hivyo maombi ni kitu muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Maombi. Maombi ni kitu muhimu sana, na usiache kuomba rafiki yangu, usiache kuomba. Omba hata kama unaona kwamba maombi yako huenda hayatajibiwa. Ule wakati unaona kwamba maombi yako hayajibiwi, omba, omba, omba tena, omba zaidi. Tunaambiwa the pioneers of the Advent movement were greater men and the women of prayer, sometimes spending a good portion of the night in prayer. Wanzilishi wa imani ya Kiadventista wake na wa kiume walijua siri ya maombi na hivyo walidumu katika maombi. Sembuse wewe sasa hivi, walidumu kabisa katika maombi, walidumu katika maombi. Mama White anasema hivi, at our important meetings, kule kukutana kwao, these men the other Adventist, au ndio anazungumzia, would meet together, walikuwa wanakutana pamoja, and search for the truth as for hidden treasure. Hiyo for hidden treasure, wakiangalia hidden treasure. I met with them, na alikutana nao, and we studied, walisoma, and prayed Earnest. Earnestly, in other words, they prayed from their, waliomba kutoka moyoni hadi maombi yao yakafanya nini? Yakasikika. Marafiki zangu, jamani, tuombe, tuombe, tuombe na Mungu atusaidie. La mwisho ni kwamba chenye naweza kuambia rafiki zangu ni kwamba tusiache kuomba, tuombe na hakika Mungu wetu atatusaidia. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akupe moyo wa kuomba kila siku. Mungu akubariki sana. Na tuombe. Baba, ni asante kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa sababu tumejifunza kuhusu kuomba na uisho. Tunaomba ya kwamba ukaweze kutuisha ili Baba yetu tukaweze kuomba zaidi kuliko vile tunavyoomba. Sio sababu umesikia ombi letu katika jina la Yesu tumeomba na tukuamini. Amen.